Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Sijui kama unafahamu ya kwamba Joh Makini aliwahi kujihusisha na kilimo, na kupitia leo press ambayo ameifanya ya kuzungumza na waandishi wa habari, ikiwa ni miaka mingi kabisa hatujawahi kumuona Joh Makini akiita waandishi wa habari yeye kama yeye akizungumza. Leo imebidi azungumze nao na kueleza kuhusiana na ngoma ambayo ameitoa inaitwa Makasia Kilimo Edition, yani ni Makasia Remix ambayo amemshirikisha mkali Ben Pol. Unakumbuka Makasia yenyewe original ilikuwa ina push watu namna ambavyo ya kupambana, ya kupiga makasia kwenye mtumbwi, kupambania kombe na vitu vya namna hiyo. This time around ameona isiwe hivyo tu, aielekeze kwenye kilimo, ambapo huku yeye na Ben Pol wameamua kueleza namna ambavyo watu wanaweza kuitengeneza kesho yao ikawa bora zaidi kwa kuanza na sifuri tu. Joh ameeleza namna ambavyo miaka ya nyuma kabla hajaja mjini alivyowahi kuwa na bustani yake ya mboga mboga. Humo alikuwa anafanya kilimo, kwa anajua faida za kilimo, anajua namna gani zinaweza kumtoa, kwa sababu hicho kilimo alichokuwa anafanya yeye kilikuwa kinampa mitonyo, ananunua raba kali, pamba kali na maisha mengine yanaendelea. Tumsikie Joh huyu hapo, yuko na waandishi wa habari. Mimi naitwa Vidox bwana, hii ni Ayo TV.
Mambo vipi, habari zenu ndugu zangu waandishi wa habari. Nafurahi kuona namna gani mmejumuika na mmeitikia wito huu kuja kushiriki nami kuleta jambo hili. Kikubwa ambacho nimewaita hapa leo hii ni kwamba leo na mambo mawili makubwa nafanya. Moja, nina release remix ya wimbo wangu wa Makasia, kwa wale ambao mnanifuatilia mnaukumbuka. Na wimbo huu nimeshirikiana na Ben Pol, unaitwa Makasia. Makasia hii remix yake imekuwa tofauti kidogo, imekuwa ni Makasia Kilimo Edition. Kwa nini Makasia Kilimo Edition? Linakuja jambo pili kubwa ambalo limetuleta siku ya leo. Cha kwanza ni nimeona ni kuna umuhimu mkubwa sana wa kusapoti na kuunga mkono mradi wa BBT, mradi wa Building Better Tomorrow ambao umeletwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni mradi ambao unafufua matumaini mapya na unaonyesha mwanga mkubwa sana kwa watu wote ambao wanaamini katika kilimo. Ukisikiliza wimbo wangu wa Makasia ule wa mwanzo, Makasia ni wimbo ambao unahamasisha vijana na watu kupambana, kuhakikisha kwamba unatimiza ndoto na malengo uliyojiwekea, kwa sababu usipopigania ndoto zako wewe na kusimamia misimamo yako wewe, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akaja akafanya hivyo. Ndio maana tukasema piga makasia, hakuna mtu wa kumpasia. Nadhani wengi wenu mnakumbuka huu wimbo. Na leo hii tumewaletea remix hii ambayo ina mambo mawili. Kwanza, kuendelea kuwakumbusha vijana umuhimu wa kupigania ndoto zao, lakini pili, kuonyesha kuunga mkono mradi wa Building Better Tomorrow, kwa sababu mimi kama Joh Makini ni mtu ambaye naamini sana niliamini katika kesho yangu, lakini kesho yangu haikujengwa kimiujiza. Niliamini kuwa na imani na kupigana ndoto yangu ni kitu ambacho kitatengeneza kesho yangu.
Mimi niko na swali moja kuhusiana na hii project ambayo tunaitambulisha leo.
Yeah.
Tumeona kina Niki na Lodi, yani weusi kwa jumla wameonyesha support.
Yeah.
Wao haiwahusu kuiweka sawa, yani kwamba hii sio ya weusi, hii ni ya Joh Makini, au kwa sababu amepata Joh Makini basi hii hata wao ni fresh.
Yaani unajua hii sasa sio issue kwamba like as if kuna mchongo, hapana. Yani hii ni namna ambavyo nimeamua kutumia nafasi yangu kama Joh Makini kupitia wimbo huu wa Makasia, kwa sababu nilikuwa naangalia ni mimi BBT ni moja kati ya vitu ambavyo vimenivutia kama kijana, na nikaona kusema kweli hatukuwahi kuwa na era au na hatukuwahi kuwa na awamu ya uongozi ambayo imeweza kujali kilimo na kukipa nafasi na kipaumbele kwa staili hii. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa najiuliza, yani naweza kuchangia nini katika hiyo. Kwa hiyo nikaona well, kwa sababu mimi na wimbo wa Makasia, na wimbo wa Makasia umekaa katika hiyo namna ya kuhimiza au kuhamasisha watu kutoka njia moja kwenda nyingine. Kwa hiyo nikamwita Ben Pol, tukakaa chini tukatengeneza wimbo unaitwa Makasia Kilimo Edition. Ya, na tukafanya music video, na hata ukiangalia video yenyewe unaweza kuelewa kitu ambacho tunazungumza. Haiendi moja kwa moja katika style ambayo unaweza ukafikiria, lakini ni njia moja ama nyingine ya kufikisha ujumbe kwa vijana kwamba Building Better Tomorrow ni fursa kwa kila kijana wa Kitanzania, kwa sababu tayari kama una ndoto ya kufanya kilimo tuna mahali pa kuanzia.
Okay.
Yeah.
Haya, nimeuliza hapo, nilikuwa natamani nije Niki ni DC.
Yeah.
Na katika Wilaya ambayo yupo kilimo kina nafasi yake.
Yeah. Yeah.
Kwa kwenye namna hii labda una lolote la kuconnect combination hiyo kwa wakazi wa kule, kwa sababu yeye rais labda jua akaenda kwa mwaliko hata wa Mheshimiwa DC pale kwa ajili ya kuhamasisha zaidi kwa kutumia wimbo kama ambavyo umeandika.
Yeah, kinamna yoyote ilikuwa alikwepeki kwa sababu kama ulivyosema, kule alipo yeye wakulima ni wengi na wao kila siku wanahangaika namna gani ya kuwawezesha. Kwa hivyo endapo mimi nitahitajika kwa njia moja ama nyingine kwenda kufanya uhamasishaji au kushiriki jambo lolote lile kwa ajili ya wakulima wa kule, mimi langu iko wazi na niko tayari kushiriki.
Ulishawahi kuwekeza kwenye kilimo Joh Makini?
Nimewahi kufanya kilimo lakini ni kabla sijatoka nyumbani kipindi hicho Arusha. Maana yake hiyo ni uwekezaji, nilikuwa nafanya kilimo cha bustani kikubwa tu. Kwa hivyo ni mtu ambaye naamini kwenye kilimo, ingawa nilikuwa nafanya kilimo hicho loko cha umwagiliaji na nini. Sasa hivi tayari nina maeneo kadhaa ambayo nafikiria kuwekeza kwenye kilimo, bado sijajua nitawekeza kwenye nini, lakini na mimi nataka nikamate hii fursa iliyopo sasa hivi.
Bustani ambayo ulikuwa unafanya ilikuwa ni ya mboga au maua?
Mboga mboga za majani bro, maua tena. Na kuelewa, lakini maua pia ni biashara inaweza kuwa, lakini kilimo cha maua kinahitaji mtaji mkubwa.
Sawa, na mboga mboga ilikuwa unaweza labda kwa kushare tu experience, kwa sababu najua ni long time, lakini ni kitu ambacho ulikuwa unafanya kwa kufanya, ni kwamba una mchongo wa kufanya ama uliona bado mimi natafuta hela kupitia hiki na uliwekeza kwenye kiasi kiwango gani?
Yeah. Yeah.
Bustani yenye nusu eka, robo eka, ilikuwa ni nyumbani tu pale pale, ulikuwa unauza mboga zako wapi?
Ilikuwa ni nyumbani kwa sababu kulikuwa kuna eneo la kufanya hivyo. Sio kwamba nilikuwa nafanya kwa sababu labda for a living, lakini kulikuwa kuna eneo liko wazi na mimi nikaona kuna, unajua sio kila hela ndogo ndogo utakuwa unaomba nyumbani. Kwa hiyo ikawa inanisaidia sana kwa, of course hata minyuko nini nilikuwa naweka mwenyewe tu. Yeah.
Sawa. Hiyo ilikuwa ni kabla hujaja mjini sasa.
Kabla.